Walau nazalna alaika kitaban, anarudi Mwenyezi Mungu kuzungumza na Bwana Mtume pale Makuraishi wanapoikataa Qur'ani kwa madai ya kusema kama Qur'ani ingelikuwa kitabu cha Allah, kwa nini isiteremshwe jumlatan wahida, tusikione kitabu hicho kinakuja anakabidhiwa Bwana Mtume? Ndiyo anasema walau nazalna alaika kitaba, kama tungeliteremsha kukuteremshia juu lako kitabu kama wanavyodai, fi qirtasin, kikawemo ndani ya kurasa za karatasi, wakawa wanakiona, falamasuhu biaidihim, alafu kitabu hicho wakawa wanakishika kwa mikono yao. Bado makafiri kwa inadi walizonazo wasingeliamini kuwa kitabu hicho kinatoka kwa Allah. Allah anasema laqala alladhina kafaru, makafiri wallahi wangelisema inna hadha, in hadha, haikuwa hili tunalolishuhudia la kukiona kitabu kinateremka tayari kimeandikwa, illa sihirun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi, sio uhalisia tunalolishuhudia, bali hapa Muhammad anatufanyia kiini macho. Kwa hivyo mtu akiamua kuikataa haki, hata ukimpa dalili za kiasi gani, bado ataikataa haki, eh? Kama tunavyoshuhudia leo, watu wanaweza wakajaribu kuangalia ubaiti fulani au aya fulani au tafsiri fulani, alafu mtu akatoa makosa akasema hapa uliye tafsiri hivi au hapa aliyoandika hivi amekufuru, huu ni ushirikina. Lakini wakaja watu waliomzidi kiilmu wakamueleza hapa hukufahamu, uhalisia uko moja mbili tatu. Lakini bado kwa kuwa mtu hataki, ameshaamini vile alivyoamini yeye, anawakufurisha watu kwa vile anavyotaka yeye, harudi akakubali akasema kweli mimi nilikuwa sijafahamu, na washukuru wenzangu mulionisaidia kwa ufahamu ambao mmenifahamisha. Na hiyo ndiyo ilmu. Lakini watu hawataki kwa sababu tayari wameshakuwa na misimamo yao. Hata kama mtu anafahamishwa ukweli uko hivi, tafsiri uliopita wewe haiko hivyo, ushahidi wa hili kaangalie hadithi katika kitabu fulani, Mtume anasema namna fulani, lakini bado mtu harudi akakiri akasema kweli Waislamu wenzangu nilikosea. Lakini anaowakufurisha Waislamu, anaowaita washirikina Waislamu, siku ya Kiyama hao walioitwa washirikina watakwenda kudai haki mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alituita sisi makafiri, huyu alituita sisi washirikina, jambo ambalo hata wanawazuoni wakubwa wamekuwa na hofu katika kumkabili mtu au kumsukumia mtu ukafiri na ushirikina, kwa sababu Mtume anasema ukimwambia mtu kuwa wewe ni mkafir, wewe ni kafir, ili neno linakwenda mahala panapostahiki. Kama hakuwa kafiri wa kweli, ule ukafiri unarudi kwa aliyetamka. Tunafahamiana, eh?